Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika chaneli yetu Al Habib Yahya Online TV. Bismillah. Wendani nitakaeleza tu juu ya mada marohani amepanda, rohani amepanda. Pana maswali mawili matatu makuu nitayajibu kidarasani ama nitajibu aliyekuwa nikiyafundisha. Mtu wa kwanza anasema, mimi nilienda kwa mtabibu, nilienda kwa mtu wa tiba kwenda kufanya dua. Alhamdulillah, dua ni jambo la kheri. Duuni astajab lakum, niombeni nitakujibuni. Amri yake Allah. Na kuomba ni kumwomba Allah peke yake. Iza sa'alat fas'al billah, ukitaka kuomba basi muombe Mungu. Si jambo baya, lakini mtu anasema yule shekhe alipoenda kuniombea dua alipandisha. Alipopandisha maruhani wangu ndo alitoka kwangu akaenda kwa yule shehe, ndo akapanda kupitia kichwa cha shekhe, alafu akawa akinipa maelekezo kadha wa kadha, jambo ambalo haliwezekaniki, haliwezekaniki, halijawahi kutokea na halitokuja kutokea insha Allah mpaka dunia siku inatamatika mwisho wake. Wewe unaniambia, na ni wengi, mimi wengine huwa sitaki niwapinge, labda wataona mimi labda kuna mambo nataka ya ziada. Mimi hata sitaki kitu mwenzenu. Mimi nafundisha kihaki lillah wallahi. Natarajia lazi kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anilipe. Natarajia Allah aninyanyue kwa hili ama kwa kile ambacho kidogo nakifahamu nikitoe ama niweze kufunza, zeni malipo yangu kwa Mungu. Sasa lakini wanadamu saa nyingine ukiwa wafanya hivyo jinsi kama huyu mtu ana maslahi yake ameyaficha. Kama na maslahi sioni haya kuyaweka wazi, kwani nani namuhofia? Hasa mtu husema kwamba rohani alipanda kwenye kichwa cha yule shekhe, yule mwalimu, akata kulipa maelekezo kwamba anataka pete. Jamani, kitu hichi hakiwezekaniki. Rohani wako hizi akaja kwa Alhabibi akapanda, eti akaanza kuzungumza kwamba nataka pete. Hakuna, huo ni ushetani kama ushetani mwingine, haiwezekani. Ni jambo ambalo haliwezekaniki. Yaani tunaposema rohani ni kiumbe ambacho Allah mwenyewe humwekea mtu, ama ni katika sampuli ya majini wema wa Mungu, katika sampuli ya kunyanyua mwanadamu utajo wake, kipaji chake kukinyanyua, kukipa iza kipaji chake, kukipatia nguvu na elimu ya hali ya juu, na mengineyo kama hayo. Hasa vipi hicho kipawa kitoke tena kiende kwa mtu mwingine kikaanze kuzungumza? Sijui mwanifahamu nzuri. Amwangalia sio kwamba yule mtabibu au yule babu aliwachukua maruhani wangu wakapanda kwake ndo akaanza kunipa maelekezo. Aliwachukua. Na asiporudisha je, yataendaje maisha? Kwa hiyo ndugu zangu, ni mtu ache kudanganyika. Ukweli ndio huo. Kwa hiyo mimi sitotarajia tena mtu ataniuliza. Unapokuja kuniuliza on inbox, ndio maana wengine mimi siwajibu. Hakikisha swali lako lile lina kichwa na miguu, lipime vizuri. Swali ambalo halijibiki, shughuli za kufanya ni nyingi, bora kuachana nalo. Swali ambalo alishazungumzika, lishafanyiwa na nilia pia, na nadhani nitaelezea katika video inayokuja. Kwa hiyo niseme tu nizungumze ya kwamba hii jambo alizo. Lakini swali jingine ambalo mimi huwa uulizwa mimi Alhabib, pia sasa kama rohani hawezi kwenda kupanda kwenye kichwa cha mtu mwingine akazungumza kuhusiana na yule mtu, bali rohani ukupa taarifa wewe kwa wewe, aidha katika njia ya irham ama njia ya ndoto na njia nyinginezo, lakini si njia ya kusema kwamba eti aende kwenye kichwa cha mtu. Jambo hili ndugu zangu haiwezekaniki, na ndio ukweli tuuzungumza. Swali la pili kuu, mtu husema nitajuaje kama rohani wangu wamefunguka? Nitajuaje kama rohani wangu wako active? Nitajuaje kama rohani wangu wapo online? Ndugu zangu, hili swali majibu yake ni madogo. Jua likiwaka, kila mtu anajua. Mwenye macho atajua, mwenye hisia atajua hili jua limewaka. Hata kipofu likiwaka jua anajua hapa jua limewaka. Anajua hata mtoto mdogo likiwaka jua yuafahamu hapa jua limewaka. Kwa swali hilo Utaona wewe mwingine bwana, katika jamii ni mwingine, katika kipato ni mwingine, umechange, si kama yule. Japokuwa change kuwa tajiri mkubwa kama fulani, lakini wewe si yule. Utaona hauna makorokwalu, malazi ya ajabu ajabu wewe tena huna, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwasema katika Qur'an, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, balil insanu ala nafsihi basira, hakika mwanadamu anafahamu ubainifu wa nafsi yake. Jamani, nyote mtakuwa mnakubaliana na mimi, hivi mtu kama mzuri anajijua, yaani kama ni mzuri, hebu watazame wanawake, yeye kama ni mzuri, si mpaka umwambie tu dada mzuri, yaani kama ni mzuri amejijua zamani. Ona mapozi yake sasa, atalinga, atajishaua, si amejifahamu. Na mtu kama ana nguvu, hata watu wakumwambia wewe una nguvu, anajifahamu. Badala insanu ala nafsihi basira, anajifahamu, mimi na nguvu bwana. Ona ubabe wake sasa. Na kama mtu yeye ana pesa, hata watu wasiposema wewe tajiri, anajijua, mimi ninazo. Yaani hata asiposema mtu, yeye anazo, kwa sababu anaangalia hali ya kale na hali ya sasa iko tofauti. Kwa swali hili kulijibu mimi kama Al Habiby, nitajuaje wana wangu wamefunguka? Alifichiki pembe la ng'ombe. Pembe la ng'ombe alifichiki. Ng'ombe hawezi akaficha pembe zake. Yaani hata ukichukua nguo ukaenda ukimfunika, yatajichola tu, utayaona. Kwa hiyo niseme jua likiwaka kila mtu analiona. Yaani kila mtu analiona. Jua huwa alitoi kengele kwamba jamani ndo nimewaka mmeniona. Mwenye macho kila mtu fahamu jua limewaka. Kwa hata hilo swali mimi siwezi kulijibu. Utajiona mtu anajifahamu. Afya yako itakavyokuwa si kama ya zamani, utajua kweli ndo afya yenyewe. Hii ndo afya, maana sio afya. Utafahamu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuyashike haya, min alladhina sami'una alqawla fayattabi'una hasana, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salam wa afu minkum.